If you love your daughter, you would...
I love my daughter. Daughter.
Gabriel, I'll call the police. Police.
What did you say?
Oh yeah. Here we go. Leo hii nakuletea dubwana ili hapa linaitwa Joy. Kuna watu makatili sana, mfano ukeketaji, yaani unamharibia binti maisha angali mdogo kabisa, unamuondolea kitu ambacho faida yake anaiona ukubwani, anajikuta ana antena huku vijana wanataka wenye nazo, yeye anaonekana kituko. Kiantena kina raha yake bwana. Kijana king'oa pisi yenye antena ikee king'amuzi, basi automatiki kichwa cha chini kinaanza kupiga pushapu. Fimi na Gabrieli ni wa Nigeria ambao wanaishi Marekani kwa sasa. Wawili hawa ni wanandoa, walibahatika kupata watoto wawili wa kike, ila mmoja akafariki, na kilichopelekea kufariki ni ukeketaji, maana mtoto huyo alipoteza damu nyingi wakati wa zoezi hilo la ukeketaji. Asubuhi hii mwanamke huyo akiwa anaandaa chakula kwa ajili ya mume wake na binti yake aitwaye Joy. Mume wake ni mfanyakazi, hivyo asubuhi anaenda kazini na binti yake huyu ni mwanafunzi anaenda shuleni. Familia hii imekuwa ikiishi poa tu, yani full amani humu ndani. Mwanaume huyu amekuwa akiipenda sana familia yake hii, akamuita binti yake na kumpa hela ya chakula mchana huko shuleni. Binti akashukuru, asante baba. Wakati Joy akiwa anakula, akawa anamuuliza mama yake masuala ya Valentine Day. Mama, sasa vipi kuhusu Valentine Day? Maana inakaribia na inakuwaje mchakato wa kadi za Valentine Day? Mama akasema, oh, alafu nilisahau, bora umenikumbusha. Sasa sikia mwanangu, kuna kitu special nataka kukuandalia kwa ajili ya yule boyfriend wako Jami. Joy akasema, hapana mama, sio huyo Jami, nilishaachana naye kitambo, mbona saizi nipo na Austin. Da, kweli mbombo ngafu. Katoto ka darasa la pili kanaifuatilia na kuifahamu Valentine Day kuliko hata watu wazima, na tayari kanamiliki maboyfriend wawili kabisa. Hii. Kwa mwendo huu atakayekuja kukaoa atakuta sufuria haina hata ukoko. Muda huo mzee anawapiga tu jicho, na alivyo na macho makali zaidi hata ya tochi ya mlinzi, na amesikia yote ambayo walikuwa wanazungumza mama na mtoto. Akiwa kama baba, uvumilivu kamshinda, akamuuliza mke wake, nimesikia mkizungumzia kuhusu Valentine Day, ndio nini hiyo? Mwanamke akasema kuwa hiyo ni siku maalumu ambayo huwa inafanyika kila mwezi wa pili. Mume akasema, ah, kumbe. Na vipi kuhusu hao maboyfriend ambao mlikuwa mnawazungumzia? Ni hapa ndipo mwanamke akashikwa na kigugumizi na kushindwa kutoa majibu yanayoeleweka kwa mme wake. Jamaa akamaindi na kuuliza, sasa unamfundisha nini mwanangu? Najua unajua kuwa nilimpeleka mwanangu huko shuleni akasome na sio kuwa na maboyfriend. Akachukua begi na kuondoka huku akisema tutaonana baadaye. Jioni mwanaume akiwa kitandani na mke akiwa anabadilisha nguo za kulalia ili wapumzike. Mwanaume akamuuliza swali mkewe, hivi ni kwa muda gani Joy amekuwa na hao maboyfriend wake? Mwanamke akajibu kuwa lakini si unajua bado yule ni mtoto mdogo, ila sawa nitamuuliza maana mimi sielewi. Jamaa akasema sawa, ila sasa hapo kati vipi? Njoo basi unitunuku huo utamu, si unajua tena ni muda mrefu sijaichapa. Kishingo upande mke akasogea ikapigwa show. Jamaa akiwa anapata kifungua kinywa asubuhi hii ili aende zake kazini, na huku mwanamke akiwa anamkatia katia matunda mwanaume. Sasa ile kamaliza kukatakata na mpelekea mmewe. Mume akasema ni wakati muafaka sasa wa Joy kutolewa kiantena. Hapa mume alikuwa anamaanisha binti yao Joy inatakiwa akeketwe. Mkewe kusikia hivyo sahani iliyokuwa na matunda ikamponyoka na kuvunjika. Ni hofu, ndiyo ni hofu, maana hakutegemea kusikia maneno haya kutoka kwa mumewe. Maneno haya mmewe yakamfanya akumbuke kipindi cha nyuma huko. Kipindi hicho akiwa bado mtoto mdogo, alichukuliwa na mamake akafungwa kamba na kukeketwa kilazima. Tukio hilo hajawahi kulisahau wala kufutika kichwani mwake hadi leo hii. Tukio hilo lilimfanya ajutia na kumlaumu Mungu kwa nini alizaliwa mwanamke. Ni bora angezaliwa mwanaume tu, maana tangia ameolewa hajawahi kufurahia lile tendo tukufu la ndoa. Wakiwa kwenye tendo anahisi kama vile anabakwa tu, ni kwa sababu hahisi utamu wowote ule. Ni siku nyingine tena wawili hao wakiwa wametulia zao chumbani, mwanamke akamuuliza mumewe, hivi mme wangu, unahisi hicho kitendo ambacho unataka kumfanyia binti yetu Joy ni kitendo kizuri kweli? Jamaa akajibu ndiyo, ni kitendo kizuri tena sana, kwa sababu ni utamaduni wetu huo. Mkewe akasema ndiyo, ni utamaduni wetu, lakini jua hapa ni Marekani na sio Nigeria.
Jamaa akajibu ndio, najua hapa ni Marekani na Marekani haina utamaduni, ndio maana mwenetu kashaanza kuharibika. Wewe mwenyewe si unajionea, lakini mtoto mdogo lakini ameshakuwa na viboyfriend. Jamaa akapaniki. Ni baada ya kuona mkewe anapinga mtoto asikeketwe na kuambiaje, mtoto ni lazima akatwe kiantena ili akija kuwa mkubwa asiwe anagawagawa ovyo. Da, kuanzia hapo mama muda wote akawa na huzuni tu, anawaza na kuwazua, moja ikai mbili haichuchumai, maana ajui afanye nini ili mwanae asikatwe kiantena. Joy akiwa ametoka chumbani kwake anaelekea sebleni ili kuaga wazazi wake ili awahi shuleni. Kufika pale anakuta mama yake analia, akamuuliza baba yake, baba vipi, mbona mama analia? Baba akasema usiwe na shaka mwanangu, mama yako yupo vizuri tu. Kisha akamuomba mwanae akamchukulie begi chumbani kwake. Ile mtoto anaondoka kwenda kuchukua begi, huku nyuma mwanamke anampigia goti mumewe na chozi linamdondoka, analia akisema, mme wangu tafadhali, nipo chini ya miguu yako, najua unajua madhara ya ukeketaji, hivyo naomba usimkekete mtoto, na umekuwa ukishuhudia ninavyoteseka toka kipindi hicho hadi leo hii, na chanzo kikiwa ni ukeketaji huo huo. Mume akasema una matatizo gani wewe? Mi naona unaongea ujinga ujinga tu kwenye mambo ya userious. Mwanamke akalia huku akisema, au unataka umuue na huyu mwanangu aliyebaki? Leo hii ndugu zako wananipenda kwa sababu nina huyu mtoto, ila ikitokea na huyu akafa, sidhani kama kuna mtu yeyote atanipenda. Mara mume akagalauka akasema, hivi wewe mbona umekuwa mjinga kiasi hicho? Unadharau mambo ya kimila eh? Unataka upate laana? Nakupa onyo la mwisho, sitaki tena uniambie huu ujinga, na kama ukirudia tena basi uhai wako utakuwa mikononi mwangu. Walai tena, mimi nawahi kazini, tutaonana baadaye. Akiwa nyumbani peke yake, mume akiwa kazini na mtoto akiwa shuleni. Punde kidogo mume akawa anafika kutoka kazini, akainuka fasta kwenye kiti na kumvaa mume wake, huku akimwambia kuwa ukeketaji ni kinyume na sheria ya nchi hii. Jamaa kwa kiburi akasema, kwa hiyo unataka nini? Hebu niondokee hapa. Mwanamke akasema, naona wewe unataka ukamatwe na polisi eh? Hivi ushafikiria baada ya kuwa umemkeketa huyo mtoto? Na baadaye akaenda huko shule, kisha akaanza kulalamika kuwa anasikia maumivu, na walimu wakaanza kumuhoji, wewe unahisi nini kitatokea? Kweli nimeamini kusoma sio kuelimika. Wewe ulisoma ukafunzika na sio kuelimika, au wewe mwenzetu huko shuleni ulienda kusomea ujinga? Jamaa baada ya kuambiwa kuwa huko shuleni alienda kusomea ujinga, akapandwa na wazimu, akasema unasemaje wewe mwanamke? Akamshika mkewe na kumsukumia kwenye kochi, akataka kumzimisha na ngumi nzito, lakini akasita. Akatoka akiwa na hasira na kuelekea chumbani kwa binti yake, akiwa bado yuko pale kwenye kochi. Punde kidogo akasikia sauti ya mtoto ikiwa inaita mama, mama. Akatoka mkuku mkuku na kuelekea chumbani kwa mwanaye. Da, maskini ya Mungu. Anamkuta mtoto kafungwa kamba mikononi na miguuni ili akeketwe, huku baba wa mtoto akiwa anaandaa vifaa vya kukeketea. Mwanamke akavaa roho ya kishujaa na kumkabili mumewe. Katika kurupushani, jamaa akaangusha kisu, mwanamke akakiokota na kumchana shavuni mumewe. Jamaa anajishika shavu, anaona damu. Naye akapeleka ngumi nzito ya uso, mwanamke chini. Ile jamaa anataka kumsogelea mkewe, mwanamke akapeleka teke lenye uzito wa tani 7 na kumpiga sehemu za kijiji cha Manogeo. Akamchukua mwanaye na kumkalisha kwenye gari ili wakimbie. Huku lijamaa limezinduka, linawakimbiza liwafyekelee mbali. Bahati mbaya kwake, bahati nzuri kwao, wakafanikiwa kuondoka eneo hilo. Na huu ndo mwisho wa bwana hili. Chao.